Sallim wa ala sahabati Rasulillah alladhina qala lahumun nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Radiyallahu anhum wa ardahum ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu na ndugu unaituangalia kupitia TV Afrika, tunaendelea na vipindi vyetu ambavyo vinaeleza tabia za Kiislamu, na vipindi hivi vinakuja katika kuitikia ile hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akatufundisha tabia njema katika misingi hiyo hiyo ya kutujengea makarimul akhlaq kama alivyosifika yeye, na Mwenyezi Mungu akamsifu akamwambia, wa innaka la'ala khuluqin adhim, hakika wewe ni mwenye tabia nzuri mno. Kwa hivyo na Waislamu wote wanatakiwa wawe na tabia zilizokuwa nzuri, na tabia nzuri ni kitu kinachojengwa. Tabia nzuri ni kitu ambacho mtu anatakikana ajitahidi kujichunga nacho, na kwa kujitahidi ndiyo tunaweza tukajijengea tabia nzuri. Mwanadamu tunapomwangalia tutamkuta kwamba maumbile yake alivyoumbwa, ameumbwa aishi katika jamii. Hakuna mwanadamu atakayepata raha ikawa yuko peke yake. Mara nyingi kukaa peke yake mtu inakuwa ni adhabu. Kwa hivyo siku zote mwanadamu ni mtu ambaye anaishi katika jamii, na hata amiliki nini, awe na uwezo kiasi gani, hawezi kujitosheleza, si mkamilifu, hawezi kujitosheleza. Ni lazima atahitaji wenzake wamsaidie. Ikiwa mtu katika amali yuko katika ofisi, atakachokifanya kuna watu watakuwa wanasaidia pengine kuja kusafisha, kuna wengine watahitaji kuandika, kuna wengine watahitaji kuwa walinzi, kuna wengine watahitajika kuwa makarani, kuna wengine watahitajika kufanya kazi kadha wa kadha wa kadha. Na kwa kufanya hivi ndio ile taasisi inaweza ikafanya kazi zote. Haiwezekani ikawa mtu mmoja akaweza kufanya kazi zote. Katika jamii ni lazima awepo mmoja awe mwalimu, anafundisha watu, na mwingine awe daktari, wanapoumwa anakuja kuwatibu. Kuna mwingine ni lazima awe mjenzi, kwa sababu watu wanahitaji nyumba, watu wanahitaji vitu vya kifundi mbalimbali, ambaye atakuja atawajengea. Na mjumuiko wa wote hawa ndio ambao unakuja unajenga jamii. Kuna mwingine atakuwa mfanya biashara, anachukua bidhaa kutoka maeneo mbalimbali yalokuwa ya mbali, anazileta katika mji. Kwa hivyo inakuwa ni rahisi kwa wengine kwenda kuzichukua pale alipo yeye. Iwapo kila mtu kwamba anataka kitu fulani akifuate kinakotengenezwa katika nchi ya mbali, dunia isingeweza kukaa vizuri. Kwa msingi huo, mwanadamu ni lazima ashirikiane na wenzake. Kwa msingi huo, mwanadamu hawezi kuishi peke yake. Na kwa vile Uislamu ni dini ambayo inaendana na mwanadamu, ni dini ya fitra, inatokana na maumbile halisi ya mwanadamu. Uislamu umekuja na kusisitiza sifa hii ya mashirikiano ya kijamii.
Mashirikiano ya mtu na mtu, mashirikiano ya familia na familia, mashirikiano ya mji na mji, mashirikiano ya nchi na nchi, na mashirikiano ya dola kwa dola, ikiwa ni dola ya Kiislamu na hata dola ya Kiislamu na dola zilizokuwa si za Kiislamu. Kwa sababu katika kushirikiana kunapatikana kusaidiana katika khairi, wema na ucha Mungu. Kwa hivyo mashirikiano yoyote ni lazima yafanyike katika misingi hii mitatu: kushirikiana katika wema, katika khairi na katika ucha Mungu. Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wataawanu 'ala albirri wattaqwa wala taawanu 'ala alithmi waludwan, nashirikianeni, saidianeni 'ala albirri wattaqwa, katika wema. Na tulitaja katika vipindi vyetu vilivyotangulia wema kwamba unakusanya khairi nyingi. Kwa hivyo tushirikiane katika wema, wattaqwa, na ucha Mungu. Wala taawanu ala alithmi, msije mkashirikiana katika mambo ya madhambi, wal udwana, na mambo ya uadui. Kwa hivyo msingi mzima katika Uislamu wa mashirikiano umejengeka katika vitu hivi viwili.